Ndio, kwa sababu ni vizuri kila mmoja aseme, bwana, huu umeme wa upepo Miyomboni bwana hawajaja, ila kweli wanatuchangiaga. Toka wameanza kuchanga hapa, kuna watu hata hawajui kama hiyo inafanyaga kazi gani. Uongo? Matokeo yake mnaweza kuchukia na uongozi wa kijiji mkataka hata kuwapindua. Ndio, kwani Miyomboni wameanza kuchangia mwaka gani? 2010 na kumi na ngapi? 15. Wanatoaga shilingi ngapi kila mwaka? Walianza kutoa shilingi ngapi?
Walianza kutoa shilingi 1000 kwa kila kijiji, vijiji viko vitatu. Mwaka wa pili 2000, milioni 2, mwaka wa tano milioni 5 hivyo.
Walianza kutoa 1000 milioni 1.
Milioni 1.
Kwa sasa hizi milioni 10 ni vijiji vingapi?
Kila kijiji milioni, kila kijiji kinatarajiwa kupata milioni 10 sasa hivi. Kila kijiji milioni 9.
Mwaka jana walitoa shilingi ngapi? Kila kijiji au vijiji vitatu?
Kila kijiji milioni 9.
Haya, sasa mwaka jana ikafanya nini? Darasa la milioni 9 liko wapi? Unajenga darasa inaishia kwenye lenta. Baada ya hapo inakuja ile halmashauri inamalizia. Wananchi kweli hapo tutashikana uchawi tu jamani. Wananchi, uongo ukweli? Kweli. Mimi najaribu kwa sababu haya tuanze. Ilianza milioni. Haya, milioni kasoma mawe. Kizima cha wapi hapa? Itengelo kina watu 2004 wote na watoto. Tukichukua hii hela tukawapa afya, kila mtu anapewa bima ya afya, anatibiwa bure. Amshikani uchawi kwa sababu kila mtu bima ipo. Kazi yangu mimi ni kumwambia DMO hakikisha pale dawa zipo. Kama hazipo tumenunua bima ya milioni 10, tumalizieni zahanati. Halmashauri ya Tengelo wamalizia zahanati. Tunataka vijiji vya mfano. Hizi hela mtagombana. Mtaanza kuulizana hapa. Hivi kweli milioni 5 ilijenga msingi? Mbona mwaka uliofuata hawajajenga msingi? Mmenielewa? Sasa mimi sitaki mambo sijui TAKUKURU chunguza, sijui kamata mwenyekiti, sijui halmashauri Katanganyika jeki. Mnajua niwaambie ndugu zangu. Nawaambia watu kila siku. Na Mwalimu Nyerere alisema masikini wapo duniani, lakini umasikini mkubwa wote duniani ni umasikini wa mawazo. Mmenielewa? Ila pia Biblia haijabariki sana mambo ya umasikini. Masikini ana sifa ngapi? Sifa ya kwanza ya masikini, lawama. Sifa ya pili ya masikini, wivu. Sifa ya tatu ya masikini, manunguniko. Na mkifanya vitu vya masikini, hata kama watu watahangaika hivyo vitu wanavifanyia, mtanungunika tu. Hii hela yetu inaliwaga tu. Ndio maana unaona wakati mwingine hata sadaka ya mtu masikini ina manunguniko. Mtu anatoa sadaka anaanza kujadili kitenge cha mke wa mchungaji. Masadaka naye analiwa tu. Mchungaji kiasi kwa anavaa suti. Ameshamkufuru Mungu maskini. Sasa kijiji kweli wana matamanio, wangetamani wawe na zahanati, wangetamani wawe na kwenye msingi. Mwaka uliofuata ile imeenda kwenye choo haijamalizika. Uliofuata ile imeenda kwenye darasa halijamalizika. Mtashikana uchawi babangu. Ikifika wakati wa kampeni wakasema nikishinda mimi hela ya Miyomboni itafanya kazi. Wamekula waizi, wamama wako hapa ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji, watatukana matusi hapa. Tutagombana, tutapotezeana heshima. Mimi naomba mnikubalie. Niwaambie halmashauri ya Wanging'ombe DMO waje hapa na mashine ya kupiga picha na kuprint kadi. Mkutano mkubwa kama wananchi wote pale. Kila mtu apewe kadi ya bima afya. Anaenda zahanati anatibiwa bure. Hicho ndo kijiji cha Mie. Kinaitwa kijiji Itengelo. Ile hela sasa inakuwa kila mtu anaifaa. Jamani, mko tayari? Mwenyekiti wa kijiji utakwazika ndugu yangu? Wewe mtu na heshima yako, watoto wako waje watukana hapo kwa sababu hela kijiji. Achana binadamu ndugu yangu. Mimi siwezi kuanza hapa. Mwenyekiti, hebu tu ndio maana nakwambia ile milioni 1 kwanza kula, alafu hapo mengine. Kwanza hiyo hela kula. Tunamalizana wale milioni 10 tunaambia sasa ile shamba bwana mlitupa milioni 1 tumekula. Ila shamba sio letu. Nendeni kwa mkuu wa mkoa wapi? Namna mtu atakwambia kwamba hela umekulaje? Wewe kula. Mfuko wa kijiji. Na mwambie Love Africa na aweka mkataba kijiji na hili shamba.
Hela ikipatikana inalipia tena bima ya afya. Baadaye inakuja inaweka hela za kina mama na vijana kukopa, makundi ya watu wenye ulemavu. Mnakuwa na hela yenu nyewe wenyewe. Sasa Mungu kawapa eneo lote hili afu na maji yapo humu, mnakuwaje maskini? Na mimi kiongozi bwana, mnamuona Mama Samia anahangaika huko. Anahangaika kuwatoa Watanzania kwenye maskini. Lazima sisi tunamsaidia pia tuwatoe watu kwenye umaskini. Hili eneo ni eneo very potential hili. Very potential. Tunalilinda kwa kuweka miti hela, miti hela, miti biashara. Pana miti pesa. Sasa wapanda mti huku utakuja kupata kivuli cha wapi? Cha mkuu wa mkoa kuja kuongea. Mara ngapi itakuja huku? Weka parachichi. Na kwa kuwa miparachichi nyie hamna, mimi huku Makambako nilitoa miche 2500 ya parachichi kuwapa kaya maskini za TASAF. Mwaka huu waziri wa kilimo amesema Mtaka nakupa miche 40,000 bure. Mimi nawapa hapa. Mkipanda hapa inakuwa mradi wa kijiji cha kwenu. Mkivuna, wajua ndio maana wakati fulani kwa naambia walimu, mwalimu umefaulisha mpata A. Anakuja mbunge, Mungu akubariki mwalimu. Sasa mchungaji afanye kazi gani? Mwalimu amepata A, mkuu wa mkoa unampa hela. Mimi siwezi kumwambia mwalimu si Mungu akubariki, hiyo kazi ya viongozi wa dini. Sasa hata hela ya hapa ni lazima kila mmoja ajisikie kuila hiyo hela. Tukiweka heka 47 parachichi, baada ya miaka 3 tunaanza kuvuna. Mwaka wa 4 tunavuna. Mwaka wa 5 tunavuna mavuno makubwa. Kwa nini kijiji kina kina mama maskini? Beba kina mama wote, unaambia kina mama wote. Hii kijiji kinaitwa Utengule. Kwa nini nashindwa kujua hili jina kijiji? Kijiji kinaitwa Ilengelo. Beba kina mama hao wote hapa wa Itengelo, fukuza kwenye vikoba. Waambie kikoba cha kijiji kipo, hela ipo ya parachichi. Wanachukua ile hela wanakopeshana wao wenyewe. Beba hawa vijana hawa wanaingia kwenye mikataba ya pikipiki za watu huko. Kijana anapigwa na upepo, anahangaika, anampelekea mtu hela, anakuja kabidhi pikipiki imeharibika. Kijiji kina hela, kinaenda kwa supply pikipiki. Bwana, mwaka huu tuna hela yetu milioni 20. Vijana wetu wanataka pikipiki, waje hapa, wanapelekwa VETA ya Wanging'ombe, wanafundishwa mafunzo, traffic wanawafundisha, wanawapa leseni, majaketi mazuri, wanaambia sasa mkataba baadaye ya mtu binafsi, hela yenu ya kijiji. Vijana wanapata pikipiki, bajaji, wanaendesha, wanarudisha hela yao. Hela nyingine mnasema hapa kwenye kijiji watoto wote ambao hawana ujuzi wafundishe ujuzi, tutawalipia, mnawalipia. Sio, mnanielewa? Haya ndio mambo mnafanya nyewe wenyewe kama kijiji, mnaenda miparachichi yenu mnailinda. Kwenye miparachichi kuna vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu wameweka mizinga ya asali. Mnavuna asali, mnauza. Watu wanaoasali wako wengi. Ndio hii faida ili eneo hili. Hii faida. Sasa nyinyi mnapanda huko miti ya kivuli. Mnakuja kupata kivuli lini? Miti ipandwe huko huko mikoani huko. Sisi huku Njombe tumeshavuka kampeni ya miti, tunapanda miti pesa. Mpo Ilengelo oye! Mnanielewa? Huku Njombe tumeshavuka kampeni ya kupanda hii miti. Sisi miti tunayo. Njombe tunapanda miti pesa. Sema miti pesa. Miti pesa. Panda mparachichi mti pesa. Panda epo mti pesa. Wewe unapanda mti unakaa miaka 15 unasubiria. Panda mparachichi miaka 3 unavuna unapata hela. Unakaa unaombea mti kwa Mungu, unauombea mti, unauombea. Anakuja shetani anauchoma moto. Panda mti hela. Miaka 3 parachichi umevuna. Usisikilize hadithi za watu wajinga huko wasema oh, parachichi zimeshuka bei, zimeshuka bei. Parachichi ambazo zimeshuka bei ni zile reject. Nimewaambia wanunuaji wa parachichi, usichume parachichi ya mtu kaambia ni reject. Huo puuzi hatutaki. Parachichi reject inafahamika ni reject kiwandani. Wewe uchume parachichi yangu afu niambie ni reject. Huo ujinga tumeukataa. Sasa parachichi kilo shilingi 1500, 2000. Sasa hapa mkishaweka hapa na mkisha kuwa na hela, niwaambie unakuwa na roho nzuri. Msione pia wakati mwingine watu wanakasirika kwenye maofisi, hana hela. Mtu amesinyaa, ana maasira, yuko na ma-stress. Ukiwa na 10,000 mfukoni unashiba, huwezi ukashikia njaa.
10,000 tu iko hapa mfukoni. Ukikosa hata moja mfukoni, tumbo linaunguruma. Mkishakuwa na hela kwenye kijiji, mtajadiliana vizuri. Na mimi nakuombea kwa Mungu ushinde. Na watu wote wanataka kupiga fitina mwenyekiti. Nakuja hapa kupiga show mwenyekiti, show kali. Bima kijiji kizima ndo kampeni yako hiyo. Ukitoka wewe wenye vitu wote waje wajifunza hapa kwako. Na diwani wetu ng'ara ng'ara diwani kata nzima. Kwa hiyo hilo la pili kwamba Vero hapa mtu wa kilimo yuko wapi? Ndugu yangu mtu wa kilimo. Wewe ni wakata wa wilaya. Sasa ita na wenzako hapa na watu wa wilaya hapa, mfanye tathmini hapa. Niwaite parachichi, miche. Piga parachichi hapa. Na wewe mwenyewe usiwe na roho mbaya, unaweza kuweka eneo kidogo la kusema kwamba sisi watu wataalamu wa kijiji. Hata ukiwa na miche yako 10. Ili wakati wa mavuno usiwachukie watu wa kijiji ukawapiga fiti. Au unaweza kukupa miche ya bure ukaenda kupanda kwenye eneo lako huko. Siku nyingine ukihama huko usirudi huko ama una eneo lako hapa. Lakini maana yangu ni kwa fanya tathmini. Mimi na miche ya bure nitawapatia hapa mpande. Panda vizuri humu. Panda safi kabisa. Safi. Bila kuathiri uoto wake wa asili. Kwa hilo la hapa Vero la pili. Mara ngapi kwa siku? Mara nyingi. Sasa mama una bima? We mama uliyekaa hapo una bima? Unaona? Mwenye unaona watu utakaowagusa? Ni hawa mama hawa. We mama una bima? Mtu ambaye hana bima hapa anyoshe mkono. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Si umeona watu utakaowagusa? Sasa watu ukiwapa bima nani atakayekuja kupiga fiti? Nyie mnataka bima cho? Sasa mwenyekiti, mimi kama mkuu wa mkoa nilivyoumbwa, nikifika mahala hawa kina mama wote anapotembea ana kitambulisho cha kupigia kura, ana kadi yake ya NIDA inayomtambulisha, afa na bima yake ya afya. Huyu anaweka wa maisha kwa sababu analima mwenyewe, anahangaika mwenyewe na maisha yake. Katoto kale kakienda zahanati pale, bima yake anayo. Uongozi wako utakuwa umewagusa hawa watu